Miongoni mwa sunna kubwa alotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhan ni kula daku, akituambia katika hadithi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tasaharu fa inna fi baraka, kuleni daku, hakika katika kula daku au ndani ya daku kuna baraka. Ni baraka gani ambazo ziko katika kula daku? Jambo la kwanza ni itibau sunnati rasulillah, ni kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili ni mukhalafatu lyahudi, ni kukhalifiana na Mayahudi au ahli lkitabi. Alipotuambia alfarqu baina siyamina wa siyami ahli lkitab assuhuri, tofauti ya saumu zetu sisi Waislamu na ahli lkitabi ni daku. Jambo la tatu ambalo ni muhimu tuwe nalo, kupata tayibu nafsi, huwa na nafsi mzuri ama akhlaki mzuri, kwa sababu ukiwa na njaa ukifunga hukupelekea katika tabia mbaya, ukawa na suul khuluqi. Jambo la nne, taqwiyul ajsadi, kiwiliwili hupata nguvu katika ibada. Taqwiyul ajsadi fil ibada, kiwiliwili au viwiliwili hupata nguvu katika ibada. Jambo la tano ni kupata swala ya alfajiri, na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia walikuwa wao wakila daku, baina ya daku na baina ya swala alfajiri, huwa baada ya kumaliza tu kuingia kwenye swala alfajiri, na ndilo jambo ambalo pia limekosekana kwa Waislamu. Mtu atakula daku akose faradhi ambayo ni ya swala alfajiri. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, kwa faida hii tusikose. Wanaokula wakithirishe, hata ikiwa ni tama la maji, ni tende, ni chakula, lakini tusiache sunna kama hii ya Bwana Mtume Muhammad. Na ambao wasiofanya hili kuanzia leo insha Allahu taala wafanye, hata ikiwa ni maji wanywe, ili tupate sunna ya Bwana Mtume na tupate baraka ya Bwana Mtume Muhammad na baraka ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.
لا باكتساب.